Mkuu wa wilaya, naomba kabisa ulichukue hili hapa, watoto wanasoma, ila imefikia sehemu wazazi inabidi kuhamasishwa kuchangia chakula shuleni, lakini wazazi wengine wanatoa, wengine hawatoi. Wanadai kwamba mwaka huu ni hali ngumu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya, na hili naomba ulichukue ili kusudi tufanyaje.
Katika miongozo yetu ya elimu tumepewa elimu bure ikiwa majengo, walimu vinahudumiwa na serikali, lakini kuna mambo mengine yanatakiwa yahudumiwe na mzazi, ikiwemo sare za shule, madaftari pamoja na chakula. Lakini kwa chakula hiki sidhani kama wazazi wanasema ni shida kupatikana, kwa sababu watoto wale tunahitaji wale chakula shuleni mchana. Kwa hiyo ni lile swala tu la kuchukua share yake ya mchana ambayo anakula nyumbani anaipeleka shuleni, ili yule mtoto asishinde na njaa kutoka asubuhi mpaka jioni anapotoka shuleni. Kwa hiyo anapata fursa hiyo ya kula shuleni kwa kuchukua ile share yake ambayo angekuwa nyumbani angeila mchana. Asanteni.
Swala la kumpatia mtoto chakula shuleni ni swala la ustawi wake, ni swala la kumfanya huyu mtoto kesho, kama baba ulilima majaruba matatu kwa jembe la mkono na kwa kutumia ng'ombe, huyu mtoto kesho yeye alime ekari 1000. Na ili apate uwezo wa kulima ekari 1000 lazima umpe elimu. Lazima umpe elimu ili umpe uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi. Ndiyo maana ya elimu. Ndiyo maana mnatupeleka shule. Sasa ukiona hapa tunaanza kujadili kuhusu ikiwa tupeleke chakula cha watoto wetu kule kwenye kamati za wazazi za shule ama tusipeleke. Ukiona tunaanza huo mjadala, huo ni mjadala potofu. Huo ni mjadala potofu. Ni kama vile Mkristo kuanza kujiuliza aende kanisani ama asiende. Yaani wanao ni mjadala. Ama Muislamu kuanza kujiuliza aende kuswali ama asiswali. Ama imefika ule muda wa swala, whether Muislamu yuko msikitini ama yuko nyumbani, anapaswa tu atafute namna aswali. Kwa hiyo ukiona aswali, maana ndio upotofu wenyewe huo. Na Kristo imefika muda wa kwenda kusali kwenye maombi alafu afanye maombi, ndio upotofu huo. Ama mtu anaenda kulala kitandani, kwamba tunaanza kujiuliza kabla hajapitiwa na usingizi, asali kumuomba Mungu ama asimuombe. Yaani kwamba tunataka tujadiliane juu ya hilo, halina mjadala. Sababu unapaswa kabla hujalala uombe Mungu, ukiamka asubuhi pia umshukuru Mungu, kwa sababu ni swala tu binafsi la dakika 5 ukiwa wewe peke yako. Kwa hiyo mjadala wa ikiwa tunapeleka chakula shuleni kwa ajili ya watoto wetu kula ama hatupeleki, huo sio mjadala, kwa sababu majibu yake tayari tunayafahamu. Hawa watoto wanapopata chakula shuleni kinawajengea uwezo mzuri wa kutumia muda mwingi kutafuta maarifa na kujifunza na kujiandaa kuja kuvaa viatu vikubwa. Unapowanyima chakula unawashindisha njaa, unasema mwalimu aandike A mezani pale ubaoni, mtoto akili yake inawaza nitakula saa ngapi? Sasa hiyo itakuwa shule ama Kwa hiyo vile ambavyo wazazi tumesoma enzi hizo sivyo ambavyo watoto wetu watasoma hivi sasa. Kwa hiyo nimeagiza na ni maagizo ya kiwilaya kwamba ni lazima kupitia ile kamati ya wazazi tuhakikishe ya kwamba tunapeleka chakula shuleni. Na umezungumza vizuri kwamba kuna wengine wanapeleka na kuna wengine hawapeleki. Gavana, mimi nasubiri tu niletee majina, mzazi gani na gani apeleki. Tutafanya operation kama ile tulifanya Mwakitolyo, kama ile tulifanya Odishi Shinyanga. Wala hamna shida. Kwa sababu sasa hivi nasema wewe huwezi ukachangia kile chakula kwa ajili ya mtoto wako kula. Lakini nikisha kukamata hapo dakika 2, nikakushikilia pale tu saa 3 4, chakula kinafika. Maana kuna wazazi fulani wakamata pale Mwakitolyo walisema hawana kabisa chakula.
Lakini nimewakamata, yani nimewakamata saa 2 asubuhi, imefika saa 6 wote wameshaleta pale madebe ya chakula. Sasa walikitoa wapi wao? Hiki chakula faida yake ni kwamba hakiendi kuliwa na mtu mwingine, apelekewe mkuu wa wilaya, anaenda kula mtoto wako. Na watoto wanavochanga kile chakula, wanavochanga mmoja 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 mmoja, kile chakula kinatosheleza. Ni kama vile ambavyo mkiwa mko kwenye familia, mko watu 10 na mko pale na mama. Kuna wakati mama anaona huu unga ulioko ni nusu kilo, hawezi kula familia yangu 10. Huo mnajua mama anachofanya, anaenda anawapikia nini? Anawapikia nini? Pikia uji. Wote wanapewa kikombe cha uji. Kwa hiyo ndio na haka ka chakula unakochanga shuleni, maana ni kwamba kinaunganishwa kwa ajili ya wale watoto wote. Kwa hiyo wakipikiwa pale uji, wanapikiwa uji. Kwa wale wengine labda kuna madarasa mengine wanakula ugali na nini na nini, wanapikiwa ugali. Wanakula pale ugali na maharage yao, wanarudi darasani. Walimu hawa unakuta ule muda walioajiriwa kwa mujibu wa sheria wa kufanya kazi umeshapita. Lakini mtoto wako akipata kile chakula shuleni, mwalimu anabaki pale anamfundisha mpaka muda wa ziada. Ndio baadaye tutakuja kutoa watoto ambao mwisho watakuwa wana uwezo mkubwa wa kuchukua nafasi za uongozi ndani ya familia, kwenye biashara, kwenye kilimo na kwenye sekta zote muhimu. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba swala la kupeleka chakula kwenye ile kamati ya wazazi wala halina mjadala wowote, na waomba twende tukatekeleze, tusisubiri kufukuzana fukuzana na kushikana na wazazi, sio ustaarabu wa uongozi. Msitake mpaka mkuu wa wilaya aanze kutumia mamlaka yake. Sio lazima kila wakati mnifanye nitumie mamlaka. Mambo yale ambayo ni wajibu wetu tutekeleze wajibu wetu, ili na mkuu wa wilaya awe busy, awe na kazi nyingi za kwenda kuhudumia wananchi kuliko kuanza kufukuzana na mzazi ambaye hataki kutekeleza wajibu wake.